Unaona kidili na mimi haitoshi, ukaona heri uniulie simu yangu. Ndio ameyamaliza. Hayajaisha. Kama ni kwetu mimi nitaenda.
Najua wewe kuna kiherehere sana.
Si kiherehere, geuka mwanaume. Kama ni kwetu nitaenda, nimechokana na wewe mwanaume na pombe yako. Ni mwanaume gani wewe usiyesikia? Ama unasikia wewe unaweka huko kwenye mapombe? Nimechokana na wewe na nitaondoka. Sitabaki na hapa.
Uko na fare?
Hata kama sina fare miguu inanitosha.
Uko na fare? Wacha nikupatie fare.
Shida ziishe, maisha ni funzo, funzo, funzo. Nakosa.
Mama yenu ameenda wapi nyinyi?
Sijui ameenda wapi mama yetu.
Eh?
Sijui ameenda wapi mama yetu.
Ameshika njia ipi?
Sijui ameshika ile, sijui ameenda wapi.
Kwani nyinyi mlikuwa wapi nyinyi? Mpaka mama yenu anaondoka na asubuhi. Nyinyi mlikuwa wapi nyinyi?
Tulikuwa.
Kwani mama yenu ameshika njia ipi?
Anafunga ndoa, wazazi wanafurahia,
Wewe na usiniangalie. Ala. Kwani huyu mwanamke ananitafuta nini mimi huyu? Hmm? Ah. Yaani mwanamke namlea, namfanyia kila kitu, chenye anahitaji namfanyia, lakini haitoshi, anaondoka. Sasa ameenda wapi huyu? Njoo, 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 njoo. Habari ya asubuhi, umeenda ulikuwa umetoka wapi sasa hivi? Hebu niambie, umetoka wapi asubuhi?
Nilikuwa natoka kwa rafiki yangu pale chini.
Rafiki yako yupi huyo?
Kuna mama mwingine nilikuwa nimepanga naye, alikuwa ananiambia mambo ya kikundi. Sasa nilikuwa
Piga magoti chini. Ala. Hebu nielezee, umetoka wapi asubuhi hii?
natoka kwa rafiki yangu mume wangu.
Kwa nini haukuniambia? Unaniacha mimi nimelala, alafu wewe unaenda kudanga tu. Ama yani mimi nikitoka wewe unaenda kudanga, si ndio?
Sio hivyo mume wangu.
Sio hivyo ni nini?
Tokea jana mimi nakwambia kuwa nilipanga na rafiki yangu tukaanze kikundi. Sasa leo ilikuwa tumeenda tuelekezane
Ni kikundi gani hicho ambacho hauniambii mimi ni kikundi gani hicho?
Lakini kosa lako wewe hutaki kunielewa.
Kwani ni kitu gani ambacho unakosa hapo wewe?
Sasa ningekuwa napata kila kitu ningehangaika huko asubuhi mbichi.
Hebu sikiliza wewe mwanamke. Usipende kuniona mimi ni mtu wa kuongea sana.
Mimi sitaki kuongea. Na hayo yenye unayafanya mimi ninajua kila kitu. Kwa hiyo usipende kunichezea akili yangu. Kama uko na mtu afadhali uende huko huko, lakini usidange huko alafu uje hapa tena. Sijui kama unanielewa.
Sawa, nimekusikia.
Alafu hizo habari za kutoka wewe asubuhi mbichi, mimi nilikuwa nimelala. Ulianza lini hizo tabia wewe?
Si nilikuelezea mume wangu, na nikitoka si nimekwambia kuwa natoka saa hii, ama ulikuwa unasikiliza wapi?
Wewe umeniambia saa ngapi wewe? Umeniambia saa ngapi wewe?
Sema tu ni zile pombe zako za jana zilikuwa haziishi.
Pombe gani? Kwani wewe umeambiwa mimi nimelewa? Unajua siku zote mimi nakwambia tu kwa mdomo, lakini leo wacha nikwambie kwa vitendo.
Nisamehe kama nimekukosea mume wangu, nisamehe, sitarudia tena mimi. Nisamehe mume wangu,
Unajua siku zote mimi naongea tu, naongea tu, lakini saa hii nataka niongee kwa vitendo saa hii.
nisamehe mume wangu kama nimekukosea, sitarauka tena, nisamehe mume wangu.
Mimi nikikwambia hii tabia mimi sitaki, wewe hausikii. Nenda ndani. Ingia ndani.
Yani kama fungu si langu tena, nishajitahidi pambana kutafuta mjini hakuna jema. Ewe Mola wangu nione vyema, hata na ndugu zangu wajalie afya njema. Tambua ni ugumu wa kipato ndo nafanya mimi jizalilishe. Amola pokea, Amola pokea hizi dua zangu, wendo tafanya ili lipite, na nalingojea ili fungu langu litafanya shida ziishe. Maisha ni funzo, funzo, nakosa.
Haya, niambie. Ah, mamake. Sijani nilikwambia nitakuja leo wewe. Kwani nini mbaya lakini? Ah, kama ni pesa yako nakuletea, hata usihofu. Pesa yako nakuletea tu, usijali. Siwezi nikanywa pombe yako alafu nikakosa kukulipa. Nakuja nikupatie pesa yako. Alafu vipi, uko na pombe nzuri ama? Ah, unajua mimi nikinywa pombe huwa nasikia maisha yangu yako vizuri sana. Alafu huwa yani pombe inanipatia akili nyingine ambayo yani ni ya uchumi kabisa. Ah. Ni sawa basi, wacha baadaye baadaye kama saa 5 nitakuwa nimefika hapo Mangweni, sawa? Ah, sawa sawa.
Mume wangu kidogo.
Vipi, kuna nini? Mbona tumelala tumeamka sasa hii una si ulikuwa uniambie tu hapo ndani ama kuna nini?
Nilikuwa sijamwangalia mtoto venye ameamka. Nilimwona jana tokea jana kama saa 10 10. Alikuwa mwili uko moto, tumbo kuharahara na kutapika. Na saa hii sasa namuona ana kamasi nyingi, alafu alikuwa anatetemeka hapo kwa kitanda. Sasa wewe unaondoka hata hujajua watoto wameamka vipi, unataka kwenda tayari. Haya, saa hii kuna hili.
Sasa we unaniambia hivyo mimi, kwani mimi ni daktari?
Hata kama sio wewe, si daktari, lakini sasa si ni watu wakae kwanza wapange, wajue mtoto atatibika vipi. Ukiwa unasema wewe si daktari, kwani mimi nimekwambia ugonjwa umtibu mtoto?
Kwa hiyo ulikuwa unatakaje wewe?
Ukiniuliza natakaje, sina jibu la kukwambia. La kukwambia ni mtoto ni mgonjwa.
Sasa umeniambia ili iweje? Eh? Niambie tu, umeniambia.
Sasa wewe ni baba yake mtoto, nawezaje toka hapa mimi niende na mtoto hospitali nikiwa hata sina shilingi 5? Ataenda kutibiwa na nini mtoto?
Kwa hiyo wewe shida yako ilikuwa ni pesa ama shida yako ilikuwa ni kuniambia mtoto ni mgonjwa?
Nikukwambia mtoto ni mgonjwa, kama uko na pesa unipatie, na pesa uko nayo yote.
Mi pesa niko nayo, lakini sasa hata nimetoka kuongea na nani yule mama yule wa Mangweni kule wa club, na ananidai pesa yake. Ameniambia leo isipite nimpatie pesa yake. Sasa hizo habari za mtoto sijui nini nini, kama yeye atazidiwa afe ni sawa, ploti mi niko nayo, tutazika tu mke wangu, kwani kuna shida gani?
Yaani umefikia huko mume wangu?
Ah,
Afe mtoto, ploti uko nazo.
sasa kwani
Kwani kuwa na ploti ndio ze watoto wakikufa wazikwe kwa ploti tu?
sasa mi nilikuwa nikwambieje? Na kama ni pesa ni kweli niko nayo, lakini ninadaiwa. Sasa nikifungwa mimi mume wako utabaki na nani wewe?
Heri madeni watafuta pesa ulipe, mtoto utapata wapi mwingine kama huyu?
Si afadhali huyo hata huyo mtoto, kwani mi nikifungwa utanipata wapi wewe? Afadhali huyo mtoto akifa tunazika, tunazaa mwingine mke wangu. Kwani kuna
Hata tukazaa mwingine lakini si kama huyu.
ah, sasa unajua mimi habari zingine mimi huwa yaani sizisikii kabisa kwa akili yangu. Kwa hiyo wewe wacha mimi nifanye hivi, wacha mimi niende zangu. Pesa kama imebaki huko nitakuja niangalie hayo mambo. Kama pengine haikubaki basi inshallah Mungu tutamuomba Mungu atatusaidia.
Mume wangu sijaongea hivi kwa ubaya. Hiyo pesa yenye uko nayo ukienda kuitibia mtoto ndio tutapata, huyu akipona tutapata nguvu tukatafute zingine na zaidi. Sasa ukiwa hutaki nazo hizo pesa wasema waondoka. Alafu mimi wataka nikaibe ama wataka niki?
Sikiliza mke wangu, afadhali pesa yangu nikailipie pombe ambayo inanipatia mawazo mazuri kuliko nikupatie wewe ukamtibu mtoto, mtu ambaye anakula tu akinya, ambaye hanisaidii chochote katika maisha yangu.
Kwa hiyo mtoto akusaidii chochote.
Wewe ukiangalia hivi, huyu ananisaidia nini kama si kula tu kumaliza unga wangu hapa nyumbani? Kwanza wenyewe hata hawakufanana na mimi, hawakufanana na mimi kabisa.
Kama kweli Mungu akusamehe.
Hebu angalia, hawa ni wekundu na mimi ni mweusi. Wewe uliwatoa wapi hawa watoto kwanza wewe? Sasa sikiliza nikwambie, mimi naenda zangu kumlipa mwenye pombe, sawa sawa, na nikirudi uniambie hawa watoto uliwazaa na nani, maana hawakufanana na mimi.
Jamani, yaani mwanaume kumwambia kuwa mtoto ni mgonjwa, karopo kwa maneno yote haya ambayo hata hajui mbele ni wapi nyuma ni wapi. Kama watoto sio wake, watakuwa ni wanani watoto?
Mama, shikamoo. Pia mimi si jambo huku. Kuna kitu nilikuwa nataka nikueleze. Kuhusu huyu mkweo. Juzi ilienda kwa mfadhili asubuhi, nikamwacha hapo kwa nyumba nikimwaga naenda kwa rafiki yangu kwa vikoba. Nikirudi akanichapa mafimbo, makofi. Sasa ninashangaa mbona imekuwa hivi tena nimekuaga. Isitoshe, jana nikamwambia mtoto yuaumwa, anasema heri pesa yake aende kwa pombe hata tibia mtoto. Kama ni ploti iko akufe mtoto atazika kwa ploti yake. Inaendana kweli mama hiyo? Hata mimi sielewi. Sasa amenishinda, mtoto yuaumwa yuko ndani, pesa anasema heri nikalipia mtu wa pombe kuliko nitibie mtoto. Hiyo inakaa sawa kweli? Huu ni baba wa watoto ama ni ananichezea?
Mama Charles.
Abe mume wangu.
Kwa hiyo juzi ulitoka ukaenda kule kwa yule mwalimu, si ndio?
Ndio.
Ah. Vizuri sana. Na sasa ulikuwa unaongea na mama yako ili kusudi iweje?
Mimi nataka kwenda kwetu. Nimechoka na wewe.
Kwa hiyo hii simu ndio inakupatia wewe ujasiri, si ndio?
Hata sipokuwa na simu tena mimi kwetu nitaenda. Unaona kidili na mimi haitoshi, ukaona heri uniulie simu yangu. Ndio ameyamaliza. Hayajaisha. Kama ni kwetu mimi nitaenda.
Najua wewe kuna kiherehere sana.
Si kiherehere, geuka mwanaume. Kama ni kwetu nitaenda, nimechoka na wewe mwanaume na pombe yako. Ni mwanaume gani wewe usiyesikia? Ama unasikia wewe na wako huko kwenye mapombe? Nimechoka na wewe na nitaondoka. Sitabaki na hapa.
Uko na fare?
Hata kama sina fare miguu inanitosha.
Uko na fare? Wacha nikupatie fare.
Haya, watoto hao, watoto wako hao. Sijakuja na watoto. Mimi naenda zangu.
Mamake, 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 mamake. We, mamake. Mamake, mamake.
Amola pokea hizi dua zangu, wendo tafanya ili lipite, na nalingojea ili fungu langu litafanya shida ziishe.
Niachie mimi niondoke.
Maisha ni funzo,
Hebu turudi tuyajenge bwana.
Tunajenga nini? Tokea tulipoanza kuyajenga mbona hayajakamilika?
Turudi bwana tuyajenge. Ni sawa, ni sawa, turudi tuyajenge bwana.
Nimechoka na haya yako ya pombe, watoto wako hao nilikwambia sijakuja na watoto usikii.
Sasa basi njoo, basi njoo kidogo, njoo kidogo, njoo kidogo. Sasa mwataka kunikimbia sasa.
Sitokaa nikusikilize, baki na watoto wako. Mimi ulitoa kwetu nikiwa msichana.
Basi kama ni hayo mengine ambayo yamepita, hebu tuyaache bwana. Sasa wanikimbia waniachia watoto sasa. Sasa alafu mimi nitafanya nini mimi?
Utajipanga.
Sasa sikiliza. Wewe mimi nimeacha kila kitu. Kwa hiyo wewe tufuate mambo mengine.
Hujaacha.
Sikiliza.
Hakuna kitu umeacha.
Sikiliza mke wangu. Kama ni pombe, sinywi tena. Sinywi tena hiyo pombe.
Si umemwaga hii tu ile yenye umeenda kulipia juzi.
Sasa kuna pesa hapo kwa hiyo suruali yangu ambayo nilikuja nayo jana. Hebu nenda uchukue. Nenda ukafanye kila kitu chenye unataka. Yaani
Kwa hiyo alikuwa anataka nikiwa ninaondoka ndio nidanganye kwa kuna pesa.
nisamehe mke wangu, sirudii tena hayo mambo. Sirudii tena. Usiondoke. Sasa wewe unaondoka sasa. Usiondoke.
Achilia huu mfuko wangu, mimi nataka kuondoka.
Usiondoke, usiondoke, usiondoke. Mimi sitaki uondoke kwa sababu ukiondoka utaniacha na nani na hao watoto wewe?
Na kuacha na wanao, nikuacha na nani kwani mimi nitakuwa naondoka na baba yako?
Hapa hawa watoto sasa nitaishije na watoto mimi? Hapana, usifanye hivyo mke wangu.
Utajipanga sasa.
Unajua Usiondoke, usiondoke mke wangu, usiondoke.
Mimi nimekwambia sio kaa nikusikilize hayo mambo yako.
Sasa ukifanya hivyo utakuwa unanisikitisha mimi basi. Sasa ukiniacha na watoto wadogo kama hivi itakuwaje sasa?
Kama mtoto wako mwenyewe tu kushikwa na homa wasema uko na plot utamzika.
Sasa si ako na afadhali saa hii, mtoto si ako na afadhali saa hii, kwani kuna shida gani?
Je, mimi nikashikwa na homa
Eh?
na ningepata hayo mambo yako sasa hivi.
Basi usiondoke. Mimi
Asingekuwa kaka yangu aliyenitumia pesa angetibua na nini mtoto?
basi wewe nisamehe tu, nisamehe, sirudii tena. Mimi sirudii tena.
Usiniombe msamaha mimi, mimi si Mungu.
Yaani wallahi sirudii tena.
Mimi si Mungu, omba msamaha Mungu wako.
Mungu ananisamehe tu, ananisamehe.
Mwanaume hata sijui likoje.
Wewe simtulie, simtulie.
Ni basi, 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 sawa. Ni basi, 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 basi. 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 Usiondoke, usiondoke. Usiondoke kabisa, yani wewe usiondoke. Kila kitu mimi sasa hivi kitakuwa sawa. Yaani mimi na wewe, wewe na mimi.
Matunda ile pale.
Yaani saa hii maisha yako yatakuwa mazuri, yani shwi. Sawa sawa. Watoto nitawapenda kama kawaida. Kwanza ni wanangu wenyewe, ni watoto wangu hawa.
Ulisema si watoto wako kwanza, sasa utajipanga, utaenda kupima damu, utafanya nini? Hiyo ni shauri yako.
Nilikuwa naongea tu lakini hawa ni wasio, unaona mapua, masikio, wamefanana na mimi kabisa. Yaani hawa ni watoto wangu wa damu kabisa, watoto wangu. Nyinyi ni watoto wangu nyinyi, si ndio? Nyinyi hawa ni wanangu. Wewe ama wewe ndio unanibagua wewe. Hawa ni watoto wangu hawa. Na nawapenda sana nyote, hata wewe mwenyewe bwana. Hata hebu twendeni ndani watoto wangu. Twendeni ndani. Twendeni ndani. Watoto wangu hao, watoto wangu hao. Wanangu hawa.
Wewe
Hey.
vipi bwana? Naona nione vizuri acha.
Yaani wewe tuliongea lini nini juzi wewe?
Hapana bwana. Unajua bwana Samuel, mimi na wewe hatujakosana. Kwanza mimi na wewe ni kama wewe mkubwa mimi mdogo, ama mimi mkubwa wewe mdogo. Haya bwana, nimekosea nini tasije kwako mimi? Nimekuja niko na mambo ya msingi. Sijui tunaweza tukakaa tukazungumza.
La msingi ni gani?
Unaweza tukakaa.
Hapana, hatuwezi tukakaa. Wewe niambie tu la msingi ni gani? Full stop.
Na la msingi bwana, najua ambacho ukijui saini sawasawa na usiku wa giza. Usijidanganye ukasema mimi ni mwalimu. Mimi si mwalimu bwana Samuel. Mimi ni askari tena yule mkubwa ambaye najua haki za kila mtu. Kwa hiyo bwana Samuel, hapa nakumbuka tulizungumza kwamba kuna watoto ambao wanahitajika kusoma. Ni kweli au vipi?
Hiyo ndo la msingi.
Ndiyo.
Ndiyo tulizungumza.
Bwana Samuel, wale watoto nikiwachukua watakuja kusaidia wewe mbele yake kwenye maisha yako. Nasikia bwana. Na pia jana tulikuwa na mkao kwetu ofisini. Tumeongea tena maneno tu mazuri. Wale watoto ukubali tuondoke nao, Basi hata pia wewe maisha yako atakuwa na furaha na mke wako, kwa sababu sisi tutakuja hapa tukujengee boma uishi vizuri, na kama ni maji hapa tutakuja tukuchimbie maji uishi vizuri, na kama hata mke wako pia tutamfukulia tu kama ni biashara ya kusukasuka, mkuwa mnaishi na furaha.
Sikiliza wewe nikwambie, mimi sina haja na hiyo misaada yenu ya kipumbavu. Nasikia? Alafu kitu kingine, mimi ni mwanaume bwana. Haiwezekani nyinyi ni wanaume alafu mje mnifanyie mimi eti ni mwanaume mwenzenu alafu mnijengee nyumba mnichimbie maji. Eh? Hiyo inawezekana kweli? Sikiliza nikwambie, ndovu hashindwi na mkonga wake. Kitu cha kufanya, njia yenye umekuja nayo rudi na hiyo.
Hata kama mzee Samuel,
Nimesema sitaki msaada wowote, na kama ni watoto wangu hawatasoma kwa sababu mimi mwenyewe sitaki.
Kumbuka unaongea na nani hapa?
Hata kama ni askari.
Sawa,
We ni askari, kazi yako ni ya askari huko ofisini, lakini si hapa kwangu. Hapa ni kwa Samuel, na nahesabu mpaka 5. Ikifika 5 uwe umeondoka hapa.
Ni sawa, lakini
Hapa ni kwangu, mambo ya lakini siyataki.
ujue mimi ni askari.
5,
Wacha nicheke kwanza.
4, 3,
Kwani wewe ni kama naye tuna
2.
Mwanaume umefikia hapo kwa kufukuza nini wafadhili. Acha niende kwetu, tukirudi watoto watawapata pesa.
Yaani ningempata, ningemroa matumbo yote huyu. We mamake. Mamake. Basi. Ai, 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 ai. Ha! Ah, mke wangu ameondoka. Ai, ai, ai. Mke wangu.